Mangwe. Nakukimbilia toka kule.
We.
Uko hivi.
Niko moto vibaya mno.
Una tatizo gani?
Natafuta fulemu.
Wacha we.
Baba mkuu anatafuta fulemu. Eh, Vibaya mno.
Mama umekuwa mbunifu sasa hivi. Unataka kufungua biashara gani?
Ah, sikiza, biashara yangu mimi unique fulani. Alafu hiyo biashara ni mpya haijawahi kutokea. Sasa nataka sehemu fulani ya usoni swalini yani.
Ya nini? Kwa hiyo usitafute Masaki huko?
Ah, wewe yako nifai kule. Wewe kule una kama lodi lodi. Mimi nataka Mbagala kwa Mpalange, Kijichi, Mbande. Ne.
Miguu ya kuku hiyo.
Miguu ya kuku? Achana nayo. Sasa sikiliza. Hauna fundi rangi hivi yani chole mchole fulani mdomo kwa hivi. Mtu akija sema yes, hii brand new unique biashara.
Ah, na rafiki yangu mmoja hivi.
Eh.
Takuletea atakuwa saluni.
Ah, wewe saluni mwache mama pia. Mimi hapa biashara yangu babangu kusibia kukuficha. Nataka nifungue fulemu ya kununua matatizo mbalimbali.
Kama
Mtu akifumaniwa mimi nabeba ule ugoni.
We.
Nafumaniwa mimi. Kuna wengine siwezi kupigana.
Ndio.
Haya, isitoshe. Kuna watu majumbani wana wagonjwa. Wameshuka mpaka kilo na kilo 30.
Mahututi.
Akipiga chafya tu family life wanazika. Nabeba mimi ule ugonjwa. Naumwa mimi. Nikipona narudishia nachukua divasi.
Asante.
Eh?
Mama, biashara yako unique.
Sana, very unique.
Hiyo biashara sijawahi kuiona hiyo.
Na ndio safari watu wataiona mpya. Mimi sitaki biashara za kushasha, huyu alifungua, huyu alifungua. Ah, biashara yangu peke yangu.
Mama unatoboa.
Mimi eh?
Unatoboa.
Asante baba mkwe. Acha nikapambane.
Wacha Nimemsifu ujinga tu, ile biashara atoboi wala nini.
Asante.